Wanahakikisha ushindi wa CCM kwa sababu hawa ndio kiungo kati ya umma na chama chetu katika ngazi ya shina. Katika nchi nzima viongozi wa mashina kwa maana ya wale wenye viti wanakadiriwa kuwa kati ya 230,000 mpaka 240,000 wenye viti wa mashina, 230,000 mpaka 240,000. Ukichukua mwenyekiti wa shina na kamati yake ile ya watu wanne, ukichukua wale wanne ukazidisha mara 240,000, utapata kwamba viongozi wetu wa shina kwa pamoja watakuwa zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo hata ukisema kila kiongozi wa shina atuletee watu wake 10, zamani tunaita nyumba 10, hiyo ni zamani, tayari sisi tutakuwa tuna kura milioni 10. Kwa ni vizuri tunapokuwa leo tutapokuwa tunashirikishana na viongozi hawa wafahamu ushindi wetu kwa hakika uko pale. Lakini tukasema tufanye jitihada kubwa, kila kiongozi wa shina atuletee watu zaidi ya hao, ni rahisi sana. Mpaka sasa hivi hesabu ambazo tunazo, wanachama wa CCM ni kama milioni 15 hivi. Sasa wanachama wa CCM wakiwa milioni 15, ukisema kila wanachama watatu tutafutie mwanachama mpya kwa ajili ya uchaguzi, tutakuwa na wananchi milioni 20 wenye itikadi ya CCM kwenye uchaguzi mkuu. Wapiga kura 2020 wanakadiriwa kwa milioni 21. Hata nikiwapeleka kadirio la juu milioni 22, bado tukisema wale wale wana CCM peke yao wakapige kura kwa milioni 15, ukagawanya kwa milioni 21 wapiga kura, ukitafuta asilimia, tutashinda uchaguzi mkuu kura za rais kwa zaidi ya 70% mwaka kesho. Ni vizuri watu wakafahamu hizi takwimu kwa sababu ushindi ni kazi nzuri ambayo tumeshaifanya. Milioni 15. Hasa zoezi la kadi za kielektroniki limehamasisha sana wanachama kujiunga zaidi. Lakini ukisema kila wana CCM watatu walete mtu mmoja, tutakuwa milioni 20. Milioni 20 ukigawanya kwa milioni 22 kadirio la juu la wapiga kura mwaka 2020, tutapata 90% za ushindi wa urais mwaka kesho, mwaka 2020. Kwa ushindi wetu wa CCM, kadirio la chini kura za rais mwaka kesho, kadirio la chini kabisa ni 70%. Na hatushangai tukiendelea kupiga kazi kubwa, ushindi wetu kadirio ambao tunalitarajia ni 90% ya kura zote zitakazopigwa mwaka kesho. Kwa ni vizuri tukaanza kusemea ushindi wetu mwaka kesho, 90% kura za urais. Kwa sababu ndugu zetu tunafahamu si watu wa kupenda maendeleo yetu sana, si tu maendeleo yetu Chama cha Mapinduzi, lakini pia maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Na wao watajitahidi sana kutuletea kila aina ya nongwa na kutibua kazi yetu nzuri. Tusiwaache, tubanane nao, tuwakabili. Wanaposema habari za uongo, tufafanue na kutoa habari na taarifa za kweli. Wanapopotosha na sisi tutoke tukaseme. Nimeshukuru sana umetukumbusha kuhusu ziara yetu ya waneki kule kwenye miradi ya kimkakati Dar es Salaam, lakini ni miradi ya kimkakati ya kitaifa na ni kwenye mikoa miwili tu, lakini iko miradi mingine mingi kabisa ya msingi na ya kimaendeleo kama ambavyo wamefafanua. Hizi habari tuziseme, tuziseme tena na tena na tena mpaka kila mtu akiwa anajiwazia mambo yake anaweza akafahamu miradi hii. Tukiwa kwa haraka kipindi hiki kwa sababu ndugu John Pombe Joseph Magufuli tayari ameshatutengenezea njia, na njia ni nyeupe kabisa, na wananchi wanatuelewa sana. Kilichobaki ni sisi kujipanga ndani ya chama kuhakikisha tunaweka umoja, mshikamano, upendo, kuheshimiana. Haya yakiwa ndani yetu, tukaishi kwa mujibu wa katiba na kanuni ambazo tumejiwekea, tukahakikisha kwamba kwenye chama chetu binadamu wote ni sawa, tukahakikisha kwenye chama chetu tunaheshimu utu wa binadamu, tunaimarisha misingi ya kujitegemea, na kuna kauli yetu tunasema umoja wetu ndio ushindi wetu. Tuna kila sababu ya kuleta ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Mimi niendelee kuhakikishia kutoka taifani, chama chetu ni imara kuliko jana.
Mshikamano wa chama chetu ni madhubuti kuliko jana. Mimi niendelee kuhakikishia kabisa, tulikuwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa siku moja iliyopita, na kikao kilijadili mambo mengi, kinaridhishwa na hali ya kisiasa ndani na nje ya chama, kinaridhishwa na uharaka wa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kutekelezwa katika kipindi hiki, na rai yao ni sisi tuendelee kuisimamia serikali, tuendelee kuchapa kazi na tujipange kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu mwaka kesho. Kwa mimi rai yangu kwenu, tuendelee kuweka mikakati. Nafahamu mmeshaanza, lakini tusije tukabweteka. Tuendelee kuweka mikakati mizuri, tuwafikie watu. Na ninyi Iringa mumekuwa kati ya mikoa ya mwanzo kabisa, kama si wa kwanza, kuwa na mikakati inayoshuka moja kwa moja kwa viongozi wetu katika ngazi.